Yes, tuko msibani ambapo watu wamekuja kutoa salamu zao za mwisho kwa Maunda Zorro, mtoto wa Mzee Zahir Ali Zorro, na miongoni mwa watu ambao wamehudhuria kwenye msiba huu ni Irene Paul. Pole kwanza.
Asante, pole na wewe.
Asante. Wewe kama Irene Paul umemfahamu vipi Maunda Zorro, lakini pia mpaka kitu ambacho kimekufanya pia siku ya leo umekuja kutoa salamu zako za mwisho kwake?
Nafikiri siwezi nikasema ni kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu, lakini nafikiri kifo kinapotokea ama majonzi yanapotokea katika nyumba yote, ni wajibu wa Kitanzania, ni wajibu wa kibinadamu katika Biblia na Quran kwenda kuifariji sehemu yenye majonzi. Kwa hiyo kibinadamu ndio sababu imenifanya mimi nije hapa, na pia kwa sababu ni mwanafamilia katika industry, yeye ni mwanamuziki na mimi ni msanii pia, so tuko katika nyumba moja ya sanaa.
Mara nyingi tumezoea pia wasanii ama watu ambao wapo kwenye industry ya burudani wamekuwa mkikutana sana kwenye sherehe, lakini kwenye misiba kama hii unakuta pengine kuna baadhi ya watu ambao hawashiriki. Unapoona watu wengine hawashiriki kwenye jambo kubwa kama hili, wewe huwa linakugusa vipi?
Nafikiri kama nilivyosema katika Biblia ni aheri yule ambaye anaenda katika nyumba yenye kilio kuliko anaenda katika furaha. So nafikiri ningeshauri kwamba ni heri utokee katika shida kuliko kwenye starehe. Manake bata zipo kila siku, lakini majonzi na vilio sio vitu ambavyo tunaviombea au tunaombeana. Kuna watu wanapokuwa katika wakati wanahitaji faraja zaidi. So tujitokeze zaidi katika matatizo kuliko ambavyo tuko katika raha.
Watu wamekuwa wakililia sana kuhusiana na pengine labda umoja wa wasanii, kuwa na umoja wao ambao utawasaidia pia hata kwenye matatizo kama haya yanapokuwa yanatokea, basi wote wanakuwa wanaweza kushiriki. Pengine wewe ushiriki wako kwenye tasnia hii na wenzako kuweza kushirikiana kwenye mambo mbalimbali uko vipi?
Mimi kama nilivyosemaga hapo mara ya kwanza, mimi ni mzuri sana wa kuhudhuria kulingana na nature ya maisha yangu. Mimi ni mzuri sana kwenye matatizo kuliko kwenye bata. Mimi sio mtu wa bata, ni mama, niko nyumbani muda mwingi, maisha yanasonga, maisha yanabadilika. Kwa hiyo bata sio kitu changu. So mara nyingi katika shughuli zenye starehe sipo, ila kwenye matatizo nipo.
Ikitokea sasa labda wewe una shughuli yako alafu mtu ashindwe kuhudhuria pia, wewe ni kitu gani ambacho labda kitakuwa kinabaki akilini mwako?
Shughuli ni watu siku zote, na inategemeana na nini. Nilifunga harusi watu hawajaja na mimi it was very fine kwa sababu ndio maisha niliokuwa nimeyachagua. Lakini katika swala la msiba au matatizo ninategemea basi tushirikiane. Yes.
Pole.
Asante.
Maunda ameacha watoto na wewe ni mama. Pengine labda unahisi kwa the way ambavyo amewacha watoto bado ni wadogo, wewe hali yako pia ukifikiria una watoto unajisikiaje?
Ni vibaya, najisikia vibaya, najisikia huzuni, moyo unauma kwa sababu unajua watoto wa kiume wote, alafu mara nyingi wanakuwa kwa karibu na mama zaidi ya baba. So hata wangekuwa ni wa kike, lakini still lile kiasi tu cha kuacha watoto kwa mama kuondoka ni kitu kigumu sana, na nielewa kwa sababu mama ni kila kitu katika familia. So inanipa kujitafakari pia mimi, kuna leo kuna kesho. Ni kitu cha kujikumbusha kwamba okay, kumbe maisha yapo na yanapita.
Pole sana.
Asante, poleni na nyie.
Basi mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante.